Mwezi wa 9 umekuwa ni mwezi poa sana kwa msanii Diamond Platnumz. Amezirisha kupitia Instagram yake, ameandika Diamond mambo mengi sana kuhusu mwezi wa 9 na ameahidi kuwa ni mwezi wa burudani. Ngoma ya kwanza ameiachia inafahamika kwa jina la Msumari, ina masaa kadhaa toka ameachia. Jana rasmi Diamond aliachia video pamoja na audio. Hadi sasa ninavyozungumza na wewe, Diamond Platnumz ameshika trend kupitia platform mbalimbali duniani, lakini kwa upande wa Afrika Mashariki ameongoza kupitia platform karibia zote za kimuziki. Diamond amekuwa na utaratibu mzuri wa kuhakikisha muziki wake unapenya bila kuwa na ugumu wowote. Hakuna ambaye ameonyesha jeuri ya kuleta competition na Diamond kutokana na vitu anavyovifanya Diamond Platnumz. Nimeitazama video ya Diamond, nimegundua kitu kingine cha ziada ambacho Diamond anawaumiza sana wenzake. Diamond ni mtu pekee ambaye anakubali kurudia mara nyingi ili apate kitu kizuri. Diamond anabadilisha set nyingi za gharama ili apate kipande kidogo kizuri. Ukitazama hii video ya Diamond ambayo imetoka siku ya jana, utakuja kuona kuna baadhi ya seti ngumu ambazo zimetumia gharama kubwa. Moja kati ya seti ngumu kushuti ni seti ya treni. Sijui kama unanielewa vizuri. Kwenye treni ikiwa inatembea, unatakiwa mabehewa yote yale uweze kulipia gharama, uweze kulipia chaji ya siku nzima ya treni, isifanye michongo, ifanye mchongo wako tu, unajua zile. Na Diamond anaweza akawa ametumia pale zaidi ya masaa 3 au 4, lakini amelipa gharama ya siku nzima ya treni. Hiyo ni moja kati ya seti very expensive. Ukitazama video ya Diamond utakuja kugundua Diamond anafanya vitu ili kuacha maswali kwa watu. Video Vixen ambaye amemtumia mule, amemtumia kwenye ngoma ya Yatapita, ni video ambayo ilimpa mafanikio makubwa Diamond kwenye muziki wa Bongo Flava pia. Hadi sasa Yatapita ina jumla ya views milioni 60 YouTube, milioni 64 by the way. So ukimchukua Diamond na ukimsearch vizuri anachokitumia kichwani kwake, utakuja kugundua huyu jamaa ni very talented. Kumchukua yule binti, kumweka tena kwenye video nyingine, stories zinakuja mtaani. Diamond karudia video Vixen, Diamond kamrudia tena yule binti. Kwa nini? Maswali yatakuja kwa waandishi, vichwa vya habari, mambo yanazidi kuwa mengi na Diamond ngoma zake zinapenya. Hapo mwezi wa 9 kuna track nyingi zimetoka tena mpya kabisa, lakini hii track mpya Diamond imekuwa trend na tunaona inapopenya inaondoka. Ameanza na Bongo Flava, tusubiri kuona anakuja na track gani nyingine, maana alisema back to back burudani. Hii ni Black Media, mimi ni Bauta Park, endelea kuenjoy.